Yes, mambo vipi mtazamaji BinaTv popote pale ambapo unatufuatilia. Mimi ni Jackson Jambele Bizmani na kwa imekaa safi kabisa. E bana, karibu kupitia e-trending, sehemu moja tu ambalo tunakupa zile story ambazo zina trend kupitia mitandao ya kijamii. Leo tumestep in mitaa ya Konde Gang, mitaa ambayo anapatikana Harmonize, ambapo story kubwa kuhusiana na Harmonize ni kuhusiana na posti ambayo Harmonize ameweza kuifanyia marekebisho. Tunafahamu posti ya kwanza Harmonize aliposti ikiwa inasomeka hivi: Idi Mubarak my people, DJ7 Worldwide featuring Single Boy, yani ni Harmonize. Jamaa sasa hivi anajiita Single Boy, means kwamba hayupo katika mahusiano. Lakini pia kupitia ngoma hiyo hapo, Esma Platnumz dada yake na Diamond Platnumz amekuwa ni mmoja kati ya mshiriki kupitia ngoma ya DJ7 ambayo ameweza kumshirikisha Harmonize. Ngoma inakwenda kwa jina moja tu la Say Yes. So hii ni ngoma ambayo imeweza kuwakutanisha watu watatu, namzungumzia DJ7, Single Boy ama Harmonize, lakini pia Esma Platnumz. Out now, I didn't want to say this but I have to give shout out to the queens. Hizo sauti za kike za chini zilizopendezesha hapo kwenye baby kitendawili tega na ziona popo mbili macho, yani Esma Platnumz akamtagi Dani it, thank you for the pure love and friendship Chima, God bless you. E bana, huu ni ujumbe wa kwanza wa msanii Harmonize akiwa kama anawasanua watu kuhusiana na ngoma mpya ambayo imeweza kuachiwa siku ya sikukuu ya Idi. Sasa kupitia ngoma ile pale akaweza kuwasanua watu kwamba sauti ya dada yake na Diamond Platnumz, Esma Platnumz, ni moja kati ya mtu ambaye ameweza kushiriki kupitia utengenezaji wa joint hiyo hapo. Sasa hiyo ikaweza kuzua gumzo kupitia mitandao ya kijamii, mashabiki kidauti kuhusiana na ukaribu kati ya Diamond Platnumz na Harmonize since day one ameweza kutoka kupitia lebo ya msanii Diamond Platnumz. Lakini ule ujumbe uliweza kuchukua dakika chache tu na msanii Harmonize akaweza kuja kufanyia marekebisho, yani ule ujumbe ukaweza kueditiwa na ukaandikwa kwa staili hii hapa: Idi Mubarak my people, then akaweka maua ya kopa, then akamtagi DJ7 Worldwide featuring Single Boy, link on bio, Chopa TZ made me do this. Yeah man, design kama ule ujumbe uliweza kurekebishwa na jina la Esma Platnumz likaweza kutolewa kupitia moja katika ule ujumbe ambao uliweza kuwekwa na msanii Harmonize. Sasa watu wengi wanakuja na comment wakidoubt, inakuwaje na kwa vipi Harmonize amefikia tamu ya kuweza kurekebisha ujumbe ule pale ambaye ameweza kuweka kupitia ukurasa wake wa Instagram. Kuna wengi wanadai kwamba inawezekana bwana ilikuwa ni kiki ama booster kuhakikisha kwamba ile ngoma inafika mbali, kwa sababu unapomtaja Esma Platnumz means kwamba unaizungumzia familia ya msanii Diamond Platnumz. Sasa familia ya Diamond Platnumz ni moja kati ya familia ambayo ina nguvu sana kupitia mitandao ya kijamii. Sasa wengi wanaamini kwamba ilikuwa ni lazima kwa Harmonize kuweza kutumia kiki ili joint up ya Say Yes ya kwake DJ7 Worldwide ambaye ameweza kumshirikisha Harmonize ili iweze kutembea, kwa sababu imeachiwa kipindi ambacho kupitia mitandao kama kulichangamka hivi, kwa sababu tulitoka kwa Majizo na Diamond Platnumz ama Sheikh Mansur, tukaja kwa Nandy baada ya kinukisha kinoma noma. Sasa kwa Harmonize kuweza kuachia joint up na kutembea ingekuwa ngumu kama asingeweza kufanya ili jambo ambalo ameweza kulifanya, lakini kuna wengi wanadai kwamba inawezekana bwana Esma Platnumz ama Diamond Platnumz wamemfuata DM na kumpiga mikwara, inawezekana, lakini kila mtu bwana amekuwa kimya kuhusiana na hili hapa. E bwana, una lipi la kuchangia kupitia hili hapa la Harmonize kuposti ujumbe ambao unamhusisha dadake na Diamond Platnumz, Esma Platnumz, lakini dakika chache mbele Ujumbe ukaweza kueditiwa, yani kubadilishwa baadhi ya vitu kupunguzwa, yani jina la Esma Platnumz kupunguzwa na kubakia ujumbe wa kawaida. Unalipi la kuweza kuchangia? Drop your comment then you got back ear kwa ajili ya kusoma zile ambazo umeweza kutandikia. Mimi ni Jackson Jambele, busy money, busy money.
Yo, yo, it's your boy Young Manager from the Wave Inc. African Vibe House of Hit Song. E bana, natazama BINA TV, au sio bwana? Usahau kusubscribe pia pale, kulike, kucomment, au sio bwana? Hala.